Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi wahda ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi hurri mayamin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chetu na si mwingine ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupenda kunijalia muda mwingine na wakati mwingine kuweza kushiriki nanyi wapenzi watazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ambaye tulikuwa pamoja kwa muda mrefu kabisa katika masuala mazima ya kuelezana na kufahamishana na kusaidiana mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakitutatiza ili mradi tuweze kuondokana nayo. Kwa hakika ni kipindi kirefu sana hatujaonana kutokana na ziara ya hapa na pale kwa ajili ya masuala mazima ya kwenda kuwasaidia watu wenye shida na matatizo ya aina mbalimbali. Na kwa hakika tunasema alhamdulillah, ziara yetu hii imezaa matunda kwa sababu watu wengi sana wameweza kufaidika kwa dawa ambayo tumewapa, wameweza kufaidika kutokana na dua na visomo ambavyo tumekuwa tukiwafanyia, wameweza kufaidika kutokana na dawa ambazo ilikuwa tukiwapatia, na alhamdulillah faida wameiona na wanataka tuendelee na ziara hiyo, lakini tukasema tupumzike kwa kipindi kifupi na hii ziara, kisha tutatangaza ziara inayofuata tutaelekea maeneo gani inshallah. Vipindi vilivyopita tulikuwa tukizungumzia mambo mbalimbali. Mathalan, kuna kipindi tulizungumzia kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanadamu na jini. Tukamzungumzia jini mahaba. Jini mahaba tukamweleza huyu ni jini gani? Tukasema huyu ni jini jinul bahari, yani ni jini wa baharini, ambaye jini huyu amegawanyika katika sehemu mbili, yani jinsia mbili, kuna jini mahaba wa kike na jini mahaba wa kiume. Na tukasema kila mmoja anaathiri kutokana na jinsia yake, kwa maana jini mahaba wa kiume atamwathiri mwanadamu wa kike na jini mahaba wa kike atamwathiri mwanadamu wa kiume. Tukasema kuna dalili nyingi za kujitambua kwamba wewe una jini mahaba. Mathalan, tukasema kuna ndoto za kuota kwamba wewe una jini mahaba. Mathalan, unaweza ukalala wewe ukaota uko baharini na mwanamume ama na mwanamke. Unaweza ukaota unafanya mapenzi, sawa? Unaweza ukaota unafanya mapenzi na mtu unayemjua ama na mtu usiyemjua. Pia tukatoa dalili kwa kina mama kuona hedhi yako haijakaa sawa. Mwezi huu unapata hedhi tarehe 15, mwezi ujao unapata hedhi tarehe 20, mwezi unaofuata unapata hedhi tarehe 30, hedhi mara mwezi huu unatoka kidogo, mwezi huu unatoka kubwa. Lakini pia tukaeleza kuhusiana na kwamba pia mwanamama kupata maumivu makali sana wakati wa hedhi ni moja katika dalili ya kuwa na jini mahaba, kwa sababu jini mahaba huwa anakimbilia katika sehemu ya mfuko wa uzazi, anakaa hapo, anakusababishia maumivu wakati wa tendo la ndoa, kiasi cha kwamba unashindwa kufurahia ladha ya tendo la ndoa. Wewe unaona ni maumivu yaliyokuwa makali na unakuwa huna hamu kabisa na mume wako. Tukasema pia kwa upande wa kina baba, wengine huwa wanaota ndoto wanakutana na wanawake, inawapelekea kukosa nguvu za kiume. Nguvu za kiume unashangaa zinapungua bila sababu, unashindwa kumwingilia mke wako vizuri. Pia tukaelezea kwamba suala zima la upande wa mwanamume pia kupoteza hamu ya tendo la ndoa, unakuwa na mke wako humtamani kushiriki naye tendo la ndoa, ni moja kwa moja ni adila miongoni mwa adila za kuwa na jini mahaba. Lakini pia kipindi chengine pia tulizungumzia kuhusiana na swala zima la hasad. Tukaelezea husda ni nini. Tukasema husda ni ile kutamani neema ya mwenzako iweze kumwondokea uwe nayo wewe. Na tukaelezea aina za husda kwamba husda, kuna husdatul lisani, husda ya ulimi, husdatul ain, yani ya kijicho. Tukaelezea kijicho kina athari gani. Tukasema kijicho hiki kinaweza kikakufanya wewe uwe vipi. Lakini leo tutaonyesha namna gani wachawi wanavyoturoga tukiwa majumbani kwetu. Hili swala leo tutalizungumzia ni namna gani wachawi wanaweza kuturoga tukiwa majumbani kwetu, na ni ishara gani utaona kwamba wewe umeweza kudhurika na mwanga ama mchawi ameingia nyumbani kwako. Wachawi wana komiti yao, na katika kamiti yao wanaongozwa na majini, ambao majini hawa Mwenyezi Mungu anathibitisha katika Qur'an, Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabila Harut wa Marut. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hakukufuru Nabillahi Suleiman isipokuwa walikufuru mashaitani. Na walikufuru kwa lipi? Waliwafundisha watu uchawi. Kwa maana majini, yapo majini ya kichawi ambayo kazi yao ni kuwafundisha watu uchawi, kuwapa watu nguvu za giza, kuwapa watu njia za kuweza kufanya ili waweze kukudhuru wewe mwanadamu. Jini kuu la kichawi ni jini Rubamba. Kwa maana katika kamiti ya uchawi jini mkuu anaitwa jini Rubamba. Kwa maana mchawi pindi ambapo anataka kwenda kukuroga wewe, basi ni lazima achukue jina lako alipeleke kwa jini Rubamba. Akishafika kwa jini Rubamba amwambie mkuu wake kwamba nina jina la mtu fulani bin fulani, mtu huyu mimi amenifanyia moja mbili tatu, nataka nimroge. Ama mtu huyu anapenda sana kuwa anakula vizuri, mimi nakaa nyumba ya pili nakula ugali kila siku, yeye kila siku anakaanga samaki, anachemsha kuku, harufu inatuumiza tu, basi mchawi lile pia linamuuma. Ama mnafanya kazi pamoja, unafanya na mtu kazi pamoja, lakini unashangaa wewe utendaji kazi wako unapendezwa zaidi na bosi, yeye utendaji wake haupendezwi, unapata tuzo za kila mara kwa mara, lakini yeye hapati, anaumia, unajikuta unaanza kuchukiwa kazini bila sababu. Nini sasa wanachofanya? Akishafika kwa jini Rubamba, jini Rubamba humkabidhi majini matatu ambao hawa ndo kamati yake ya chini: jini Maimun Siabi, jini Maimun Khul na Maimun Tayara. Majini hawa watatu kazi zao ni nini? Maimun Siabi kazi yake nini? Maimun Khul kazi yake nini? Na Maimun Tayara kazi yake nini? Kazi zao hawa ni moja. Pindi ambapo mchawi anataka sasa kuja kwako, wao wanafanya kazi kwanza kumsaidia mchawi asiweze kuonekana na macho ya kawaida. Kuna vitu wanavitumia na tulishawahi kuelekeza katika vipindi vilivyopita, wanachanganya nini na nini na nini, kisha wanajipakaa, kisha jipakaa anakuwa haonekani. Jini Maimun Tayara ni jini ndege ambaye kazi yake anambeba mchawi yule kutoka giningi kwao ama sehemu yao ambao wanakutana wachawi ama katika nyumba yake mchawi, na kumpeleka katika nyumba yako ama katika ofisi yako. Jini Maimun Tayara akishambeba mchawi yule, wengine wanasema oh, mchawi anapaa na ungo. Hapana, ule ungo inakuwa kama siti tu, yani gari sio kwamba linaenda kwamba umekaa kwenye ile siti basi gari ndio inaenda. Hapana, gari inaenda kwa sababu ina matairi manne, ina engine ambayo inafanya kazi ya kusukuma yale matairi kwenda. Sasa na mchawi huwa anamtumia jini Maimun Tayara kwa kazi ya kumbeba kumpeleka katika eneo ama sehemu la tukio. Akishafika pale, jini Maimun Siabi anafanya kazi yake. Anafanya kazi gani? Kwa maana yeye sasa anapasua katika pembe ya nyumba, amruhusu yule mchawi aweze kupita. Unakuta nyumba umeijenga vizuri, iko imara, lakini unakuta kuna nyufa nyufa nyingi ndani ya nyumba yako, na katika hizo nyufa unakutana na sisimizi wale wekundu wanapita. Ukiona ishara ile, jua kwa moja nyumba yako huwa inaingiliwa na wanga na wachawi. Maimun Siabi akishapasua kuta akamruhusu mchawi aweze kuingia katika nyumba yako. Akishaingia katika nyumba yako, jini Maimun Khul kazi yake ni nini? Jini Maimun Khul sasa pale ndo anapofanya kazi. Anachokifanya yeye sasa pale ni kuweza kuwalaza usingizi uliokuwa mzito. Kuna siku unalala unahisi umelala usingizi mzito sana kiasi cha kwamba unajiuliza, mimi nililala saa ngapi? Mimi wakati nalala ilikuwaje? Mbona sijui nimelala saa ngapi? Mbona sijashtuka chochote? Ni kwa sababu Maimun Khul ameshawalaza. Ndio wengine wanapata ndoto kwamba wakati amelala anahisi kuna jinamizi linamkaba, anahisi mwili wake umepata kama stroke, mkono haufanyi kazi, anapiga kelele, nisaidie, nisaidie, lakini anaona sauti haitoki. Maimun Khul kazi yake ni kukata ile sauti. Wakati mchawi anakukaba, Maimun Khul anakata ile sauti. Unaona kana kwamba sauti haitoki, mara unahisi mkono sijui umeparalyze, unaanza kuhangaika usiku, unakamata mkono wako, lakini unaona mkono haufanyi kazi. Hizi ni athari za wachawi wakiingia majumbani kwako. Sasa wakiingia wanaweza kufanya nini na nini katika kukuharibia maisha yako? Akishaingia mchawi katika nyumba yako, anaweza akachukua nywele zako za kichwa. Kuchukua nywele zako za kichwa, anaenda kuzifanyia nini? Nywele zako za kichwa zina faida kubwa sana kwa mchawi, kwa maana zile nywele kama ni mtoto mdogo anaenda kumharibu mfumo mzima wa uelewa wake.
Unajikuta una mtoto mtundu sana, anachoambiwa hasikii, shule hafahamu, ukimtuma mwenyewe haelewi. Mtoto unamtuma anaenda kachukue maji na soda, anaenda kuletea pipi na bigijii, haelewi. Ni kutokana na kwamba tayari watoto wamechukuliwa nywele zao na wachawi. Ama kwa wewe mtu mzima, anaweza kwenda kuchukua nywele za sehemu zako za siri. Kazi yake anaenda kufanya nini? Kwa wewe mwanamama, anaenda kukufunga uzazi. Kwa wewe mwanamama, anaenda kukusababishia maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa wewe mwanababa, anaenda kukuharibia nguvu zako za kiume. Moja kwa moja, hayo ni katika baadhi ambayo wachawi wanayafanya wakiingia katika majumba yetu. Jambo jingine nini ambalo wanaenda kufanya mchawi akishaingia nyumbani kwako? Anachofanya, anaenda kudili na mkono wako. Kudili na mkono wako, anaenda kufanya kitu gani? Anachoenda kufanya katika mkono wako, Waswahili wanasema unatobolewa mkono wako. Huu mkono unatobolewa vipi? Kwa maana kuna matalasimu watayaandika katika mkono wako, kisha watatumia kitu maalum cha kichawi kufanya kana kwamba unatobolewa huu mkono. Si kwamba utakuwa una tundu, hapana, isipokuwa utakuwa ni wenye kufanya riski isikae mkononi. Unapata leo milioni 1, unapata leo riali 3,000, 5,000, unapata dola 10,000, 20,000, lakini unajikuta huifanyii kitu, inapita tu mkononi mwako. Unapokamata pesa wewe ndo matatizo yanazidi. Unapokamata pesa wewe ndo unajikuta sasa kuna hili limeharibika, mara sijui mtoto anaumwa, mara mke wangu hivi, mara kitu fulani hivi. Unasolve matatizo tu maisha yako yote, pesa yako haikai. Moja kwa moja mkono wako umetobolewa. Haya yote yanawezekana kutibika. Na kwa wale ambao wanajiona wamesibika kwa muda mrefu na mambo haya, namba zangu za simu zinapita hapo chini. Usisite kunipigia, usisite kunitafuta kwa WhatsApp, usisite kunitafuta hata kunipigia direct, ili mradi tuweze kusaidiana kwa uwezo wa Allah. Inshallah wengi wamefaidika, na naamini na nyinyi biidhnillah inshallah mnaotizama kipindi hichi mtafaidika biidhnillahi alkarim inshallah. Tukiendelea, jambo jingine ambalo wanalolifanya, kuna watu huwa wanapata ndoto za kukimbizwa, aidha na mtu ambaye yuko uchi ama amevaa, mwingine ameshika silaha, ama mwingine anaona anakimbizwa na mnyama mkali. Hizi ni ndoto za uadui. Ukiota hivyo ujue muda huo uadui ndipo unapofanyika. Mwingine anaota anapaa, anasema mimi nishamshinda bwana leo, wamenikimbiza jana, wamenikosa, acha nipae. Kumbe tayari muda huo unachezewa mwili wako. Mwili wako unachezewa na wanakupa bumbuazi, kwa maana unachezewa akili yako kwamba isijitambue nini ambacho kinachofanyika. Ndoto za kula. Mchawi ameshaingia nyumbani kwako, unaota unakula, upo kwenye shughuli harusi ama msiba, umekuta mashallah pale kumeandaliwa vitu vizuri kabisa. Hapa kuna mandi, hapa sijui kuna pilau, hapa kuna machipsi, hapa kuna makuku, hapa kuna mayani, ili mradi ni ghasia tu zimetambaa. Wewe unajikuta siku hiyo ndio siku ya kumaliza uchu wote wa nyama, wa kumaliza uchu wote wa pilau wa nini, unajiona unakula. Nini wanachofanya muda huo? Wachawi wanakulisha nyama ambazo wameziwekea uchawi wao. Mfumo wa mwanadamu ulivyo, chakula kikishaingia katika kinywa huwa kinashuka kupitia esophagus, yani kolomelo ile ambalo linapeleka chakula kwenda kwenye tumbo. Kukishafika kwenye tumbo pale kuna acid ambazo zinamwagiwa kwenye chakula hicho ili mradi kuua bakteria wote ambao watakuwa wameingia. Baada hapo chakula kinaenda kwenye duodenum. Kuna kiungo katika mwili wa mwanadamu kinaitwa duodenum, ambacho pale kuna mwagiwa kitu kinaitwa bile. Bile inatoka katika liver, yani ini. Kwenye ini kunazalishwa fluid inayoitwa bile. Bile inaenda kuroesha kile chakula ili mradi kukiandaa, kuanza kukiozesha ili kiweze kutoka kama makapi. Baada hapo kinaenda katika pancreas, yani kongosho. Pale kuna mwagiwa kitu kinaitwa pancreatic juice. Pancreatic juice kinaenda kufanya kazi na yenyewe ya kuendelea kukifanya chakula kiweze kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kitu kinachoitwa absorption. Baada ya kutoka hapo itaenda kwenye large intestine. Inaanza kwenye large intestine. Large intestine ama colon, utumbo mkubwa utafanya kazi ya kufyonza maji maji yote, kwa maana maji yatachukuliwa kwenye kile chakula kisha kupelekwa katika mwili kuweza kusaidia mfumo mzima wa damu. Lakini pia ukiachana na hivyo, moja kwa moja baada ya hapo itaenda kwenye small intestine, yani utumbo mdogo au ileum.
Pale kwenye ileum au utumbo mdogo kuna vitu finger like small structures ambazo zinaitwa villi. Hivi vitu kazi yake ni kufyonza virutubisho vyote vilivyopatikana kwenye chakula hicho. Sasa ikiwa chakula hicho kimewekewa vitu vya kichawi, ni virutubisho gani ambavyo vitaenda kwenye mwili wako? Ni virutubisho vya nini? Maradhi. Kwa maana ndo hapo sasa unahisi kuna vitu vinakutambaa mwilini, unahisi ganzi katika baadhi ya viungo, moyo kulipuka, kwa maana moja kwa moja vile vitu vitarudi kwenye mfumo mzima wa damu, yani blood circulatory system, ambayo itaenda kwenye moyo. Ikifika kwenye moyo, moyo utafanya kazi ya kusambaza damu ile kwenda kwenye mwili. Sasa damu ambayo imeshaathirika tayari, utakuwa wewe ni mtu wa maumivu kila siku, mwili kuchoka bila sababu, kuhisi kichwa kinauma, macho kukosa nuru ya kuona, tumbo kuwa unakosa hamu ya chakula, hata vidonda vya tumbo. Wengine ndio kwa hapo kwenye iko chakula wanacholishwa inaenda kuharibu mfumo mzima wa uzazi insha Allah. Kwa hiyo wachawi wakiingia majumbani kwetu huwa wanafanya vitu vingi sana, mojawapo ni hivyo, na miongoni mwa hivyo ni tulivyovieleza. Lakini pia si lazima kuingia majumbani kwako, huwa kuna muda wanasubiri utoke nje ya nyumba yako. Umetoka asubuhi, umejiandaa mashallah, uko shaksia vizuri kabisa, unatoka unaelekea kazini, ama unatoka unaenda kwenye harakati zako za kutafuta riziki, unatoka unatembea hatua zako kadhaa. Kuna muda unatembea mtu unahisi kwamba nyuma kuna mtu anakufuata. Hatua yako ya kwanza, hatua yako ya pili, hatua yako ya tatu huwa ndizo ambazo zinachukuliwa. Zikishachukuliwa hatua zako tatu ambazo umeanza kutoka nyumbani kwako, wanaenda kuchukua chungu kilichotengenezwa kwa udongo, alafu kunachukuliwa damu ya mdudu kunguru, anaminywa yule itoke damu walau kidogo. Kisha baada hapo wanaandika matalasimu yao kwenye hicho chungu. Wakishaandika matalasimu yao, kunachukuliwa mahulinjani, mafulinjani, mavimavi, mpenda pendapo, mzalia nyuma na madawa mengine kichawi yanachanganywa. Yakishachanganywa, wanachukua ule mchanga wanaweka, kisha wanafunga na kitambaa cheusi ambacho kinazungushiwa na kamba ya mgomba. Wakishafunga na kamba ya mgomba, wanaenda kutafuta mtu aliyekufa akiwa ni fakiri wa kutupwa. Akifika pale, anachimba kwenye ile kaburi, anaweka kile chungu, anasemea, anasema: ewe maiti, kama ulikufa ukiwa tajiri wewe, basi na huyu unayemfukia hapa awe tajiri kama wewe, na kama ulikufa ukiwa fakiri, basi na huyu mtu afe akiwa fakiri kama wewe. Maiti wewe, kama unaweza kulala hapo ukanyanyuka, basi na huyu mtu aweze kunyanyuka. Ndo hapo kama mtu anapigwa maradhi, unashangaa mtu ghafla stroke, hawezi kunyanyuka, hawezi kula, hawezi kugusa, hawezi kutembea. Wengine wamefukiwa katika makaburi. Nini cha kufanya? Nitafute kupitia namba zangu zilizopo hapo niweze kukushauri, haswa watu wangu wa Kenya. Inshallah ziara yenu ipo karibuni. Watu wangu wa Kenya, mtaona kuna namba yangu hapo ya WhatsApp ya Kenya ya Safaricom. Unaweza ukanitafuta hapo ukapanga appointment na mimi ili nikija Kenya inshallah uwe ni wenye kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo wa kuonana na mimi insha Allah. Watu wangu wa Mombasa na wa Nairobi ni watu wangu muhimu sana na wa sehemu nyingine, lakini pia mnaweza mkanitafuta. Hata wale mlokuwa mbali, si lazima wa Kenya, mlokuwa Tanzania, wale mlokuwa Marekani, alhamdulillah tuna watu wengi sana wa Marekani ambao pia tunawasaidia kupitia njia za simu, ushauri, dua na hata mambo mengine muhimu ambayo pia wanafanyiwa, alhamdulillah wanaweza kufanikiwa. Watu mliokuwa Arabuni na nyinyi inshallah, namba za WhatsApp ziko hapo, mnaweza mkanitafuta hapo inshallah, tukasaidiana ushauri. Una ndoto unaota huielewi, hebu niulize ndoto yako, huenda ndoto hiyo ina ishara nzuri kwako ya mafanikio, nikakwambia soma kitu fulani, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Alhamdulillah, kuna mama yangu mmoja yuko Oman, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Wiki hii alipata ndoto yenye kuashiria kwamba kufanikiwa lile ambalo alikuwa akilitarajia kwa muda mrefu, na akapiga simu. Mama yuko Muscat pale Al-Hil, akatueleza swala lake. Nikamwambia basi hili hebu fanya 1 2 3 na katoe sadaka hii. Yule mama akafanya ndani ya siku 3, alhamdulillah, ananipigia simu ananiambia, Sharif Nabil, tayari vile vitu vimeshaenda hivi, viko sawa na nakutumia zawadi yangu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mamangu akuzidishie kila la kheri. Zawadi tumepokea na tumefurahia na tumekuombea Mungu aendelee kukufanyia jambo lako liweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Wale mliokuwa sehemu mbalimbali mnajihisi mna dalili mbalimbali, hebu site kunitafuta kwa uwezo wa Allah, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Uwe ni dini yoyote, haijalishi ni Muislamu sio Muislamu, uwe ni kabila lolote, uwe ni mtu yoyote yule, ili mradi unajiona tu wewe una dalili za kuona kuna mambo ambayo hayako sawa, basi inshallah usisite kunijulisha, ili mradi tuweze kusaidiana inshallah. Mpaka hapo tutakuwa ndo mwisho wa kipindi chetu. Tuonane kwenye kipindi chetu kijacho insha Allah, ambacho tutakuwa tuna mada nyingine nzito ambayo itaweza kukufafanulia wewe kutokana na yale unaojisikia si mazuri. Kama una jambo lolote ambalo unahisi hulielewi na unataka tulielezee, basi pia usisite kuniambia, shekhe, tunataka utufahamishie mada ya kitu fulani. Insha Allah tutakuja nayo na kuweza kuwaelimisha insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.